We balling. Ushaambiwa kichwa ni kikubwa lakini sio kichwa cha habari. My name is Traveler Bang, the Traveler kwenye Instagram, Facebook na Twitter pia, kokote kule ambako wewe unahisi ni zaidi zaidi kuweza kupata stories, updates na vitu kibao straight out kutokea kodi ya plus 255 Bongo DSM mpaka kodi ya 257 Bujumbura, Burundi. Straight tumefika hapa, moja kati ya lebo kubwa ambayo inafanya vizuri sana ukiwa ndani ya nchi ya Burundi, lakini pia moja kati ya artist pia ambao wanafanya vizuri kutoka kwenye lebo, naizungumzia Bantu Boy. And of course nikitoka Bantu Boy, neno Bantu ni la Uswahili lakini limetoka kwenye tafsida tofauti tofauti sana za Kiswahili hapo zama za kale, au sio? Boy, kijana. So naamini pia ndo maana hapo unaona hakuna msichana yoyote ule, au vipi? That's what we mean Bantu Boy. Lakini pia kwa sababu tuko na CEO anaitwa Farias Desderatus Monster, majina kibao sana mengi ambayo actually yeye amejipya na raia pia wamempatia kwa kuweza kuona namna gani pia anafanya kazi na kazi inaenda mbali zaidi kusikika kuanzia Burundi, East Africa na Afrika kwa ujumla. Yo, what's good? Inakuwaje mshikaji?
Poa poa.
Tuanzie hapa. Take the mic.
Hey, poa poa hapo tuko sawa kama kawa kama dawa.
Kama kawa. Okay, tuanzie hapa.
Naam. Mm.
Bantu Boy as a music label, lakini pia ni kampuni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kampuni, kuna music label.
Ndio.
Starting kuanzia hapo kwamba tunawezaje tukagawa majukumu ya Bantu Boy as a company, lakini pia at the same time Bantu Boy as a music label.
Kwa ujumla Bantu Boy ni company sawa, company ambayo naweza kusema kwamba ina ma branch fulani kama kuhusu mziki, vile vile pia kuhusu mambo ya kutayarisha matamasha, vitu kama hivyo. Alafu vile vile tuna ingine nani ya kufanya, yani kuprint kila kama kwenye mipira, kwenye t-shirt, kwenye kuprint ma posters, nini vitu kama hivyo. Yani Bantu Boy ni company kubwa inafanya kila kitu.
Okay.
Ndio.
Such as kwenye entertainment though, sio?
Ndio.
Ah, okay. So far mpaka sasa hivi Bantu Boy ina wasanii wangapi?
Sasa Bantu Boy ina wasanii kama unavyotuona hapa sisi, umoja iko shule. Unajua maana ni vijana vijana wengi wanafanya kazi zao, kama huyu hapa anafanya kazi zake zingine licha ya music.
Okay.
Huyu hapa anasoma Kirikou, yule Double J pia anafanya kazi zake zingine pia anachanganya na muziki.
Okay. Okay.
Na kuna mwingine size yuko anasoma, yuko shule. Yeah, so yani tukisema Bantu Boy tuna wasanii wangapi? Ni mimi, ni hao kisi unavyoniona hapa na huyo mmoja ambao yuko shuleni.
So kuna mmoja ambaye amekosekana.
Yeah, yupo shuleni ndio.
So tuna Double J, tuna Kirikou, tuna Big Fizzo, tuna LS Boy na Drama T.
Yeah. Na Drama T, yeah.
Okay. Bantu Boy ilianza wapi? In brief, ilianzia wapi? Ilikuwa ni wazo, idea au maybe ulikuja tu
Ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa nayo toka kitambo, toka miaka na miaka kabisa. Unasikiza, unajua kuna kipindi mtu unaweza kukaa unafikiri unasema katika miaka mingapi, japokuwa unajua hauwezi kujua kama labda kesho utaamka au nini na nini, lakini unakuwa uko na sehemu ambayo unataka kufika na kitu ambacho unachotaka kukifanya katika miaka fulani. So ni idea ambayo nilikuwa niko nayo, naweza nikasema kama it was my dream. It was my dream kuwa na label yangu peke yangu. So leo ni miaka mitatu sasa Bantu Boy ilikuwa created, yeah, by me.
Okay. Ah, okay.
Yeah, kama kawa.
So wazo lilianzia kwako, ukalipeleka kwa watu, watu wakasupport, then leo imekuwa hivi.
Yeah. Yeah, yeah.
Msanii wa kwanza kusajiliwa Bantu Boy alikuwa nani?
Msanii wa kwanza kusajiliwa Bantu Boy ilikuwa kwanza ni mimi mwenyewe, kwanza nijisajili mwenyewe.
Yaani utengeneza lebo alafu mwenyewe ukaona.
Alafu mimi nikajisajili kama kawa kama dawa bana. So wa pili alikuwa ni Double J, then akaja Kirikou, then akaja huyu hapa. Kwanza huyu hapa mdogo wangu.
No.
Mdogo wangu fika fika.
No, okay.
So akaja pia Drama T. Na wengine wapo wengine ambao watakuja, bado tunawatengeneza kwanza.
Okay. Tuje kwa Double J. Wewe ni msanii wa pili kusainiwa Bantu Boy baada ya Fizzo mwenyewe kujisaini. Ukasainiwa wewe. So far ulikuwa kwenye record label nyingine. Though ukahama kule ukaja huku. Vitu gani vilikuimpress kutoka kule kuja huku? Na though kama kuna unahisi kuna vitu ambavyo maybe zilikuwa ni challenges ambazo kule zingekufanya wewe usiweze kumove kwenda step ahead kwenye muziki wako, huku umeviona vipo na unawezaje pia kuviwekea circumstance kuona kwamba unasogea kwenye game?
Ya, Chenye naweza sema mkataba wangu na lebo yangu ya kwanza ulikuwa umeisha kabisa. Cause ilikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja na mkataba uliisha vizuri, ndo nikahama nikaingia Bantu Boy. Sijavunja mkataba na wao.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ukuweza kuadd mkataba? Kwa nini ukutaka kuongeza?
Hapana, sikutaka kuongeza cause nilikuwa nataka ku move niende sehemu nyingine, nipige ingine step. Yeah. Na Bantu Boy mkataba wao ambao walinionyesha ulikuwa yani nilikuwa nimeridhika na mkataba wao, nikasema acha nitumike na hawa. I think nikitumika na hawa kuna sehemu tafika, yani ndio hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya Bantu, baada ya mimi ya Double J akafuata Kirikou.
Ndio.
Kirikou ni kijana mdogo bado anasoma as you talk, lakini Kirikou ana historia ndefu sana. Niliwahi kusikiliza na kutazama nyimbo yake inaitwa My Story. Lugha ilikuwa inanichanganya, lakini ukienda Google wanakuletea translation.
Ile translation ya Google noma mwanangu. I translate kila kitu, asikudanganyi. Translate ya Google iko ya.
Kuletea though inakuletea by English, tuna translate kwa Kiswahili au.
Lakini sasa ukisha translate kwenye Google, sio vitu vyote navisema jinsi ilivyo. Sio vitu vyote navitranslate.
Ehe, that's why ndio maana sasa kwenye swali ambalo nataka nimuulize yeye, sasa atanipa majibu sahihi ya yale ambayo mimi niliwaza na kuona ni kweli ama sivyo. Swali langu la kwanza before jampa mic ni kwamba kwenye ile ngoma kuna sauti mwishoni, wakati dakika kama sekunde za mwisho kuisha. Hello. Brother, ni mimi yule kijana ambaye nimetokea Ngozi. Afu brother anasema niko busy, niko busy kidogo. Alafu tena kuna sauti inaendelea mwishoni ya mama mmoja anazungumza. I think atakuwa kama ni mama yako mzazi. Nataka kwanza nipate ile moment ya wewe kuweka ile sauti ama ile clip ya kwamba hello brother, mimi ni mshikaji fulani, nimekuja niko kwa koli hapa nafanya kazi. Though kuweka ile sauti pale, uone kama tayari unatengeneza beefs ambazo labda maybe mtu anaweza ka feel bad kuona kwamba huenda hata kama hajakusaidia kivile, lakini alikupa nafasi ya kuweza kufika mjini ukatambua pia.
Mimi naweza nikasema si aliniita mjini, ameniitisha tu kisha mimi nikaja, kisha jamaa kazingua na ile sauti ni yangu. Nimesema alichoniambia kipindi ananiitisha huko, na sauti ya mwisho ni ya mamangu.
Oh.
Yeah.
Pole sana kwa msiba, nilisikia taarifa.
Nashukuru.
Nataka hapo hapo before tujamaliza. Kuna mtu anaitwa Oscar. Mzungumzie kwa maneno matatu Oscar.
Oscar naweza nikasema ni kama mzazi wangu, yeye ndo kanitoa Ngozi, kisha nikakutana tena na mzee wangu kwa ameniambia kama atanisaidia tokea kitambo Bantu Boy hajakuwa. Ya Oscar kanitoa Ngozi, kisha nikakutana na mzee wangu alichoniaidia kakitimiza.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Gigi. Unamjua?
Amna.
Gigi.
Jiji.
Kuna mtu mmoja wakati umefika Bujumbura, yeye ndiye ambaye alikusaidia shilingi 2000 ya kula. Lakini wewe ukawa unaiweka nafasi ya kula 500 500 kila inapoitwa leo.
Ah, yeah. Yeah, anaitwa Jiji pia na namshukuru sana madamu ya Koli.
Okay. Nataka nipate ile moment ya wewe wakati unakula 500 kwa siku, huku ukitunza 1500 ili iendeleze siku zingine.
No.
Nataka nipate ile moment, what do you feel about that time?
Amna, ni maisha tu, ni changamoto. Pia kila binadamu anapitia changamoto, ni changamoto tu za kawaida.
Unajua kwanza, unajua kitu kingine, naweza nikasema kwamba serikali ya hapa ni kama na yenyewe haijagundua kitu fulani. Sababu wasanii tunaweza kulipa ushuru mwingi sana, lakini hawajatambua kwamba kwenye muziki kuna pesa.
Yeah, sure.
So watu hatukatai watu wa nje kuja kufanya shows hapa. Unasikiza bwana, sababu ule ujirani mwema na watu, alafu vile vile pia ni funzo pia kwa wasanii wengine. Unaweza labda ukakutana huyu hapa ni msanii ambao ni performer mzuri, alisha perform sehemu nyingi, unajifunzia kutokea kwake. So lakini kwa sababu mimi niliona kama hiyo company inataka kunidharau, hainipi thamani, so ndio maana nilikataa.
Okay.
Na walitaka kuleta pesa ambayo ilikuwa chini kidogo ya hizo ambazo niliwaomba, labda tulishindana kama milioni 10 tu hivyo, lakini kwa sababu kwanza yale madharau ambayo walinionyesha na mwanzo, na hiyo pesa yenyewe nikakataa, nikasema siwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na nilikuwa na njaa, fikiria, nilikuwa na njaa kweli. Nasema hii pesa hii inaenda, lakini kwanza thamani ni kitu
Ni kitu cha msingi.
cha msingi hapo kinazidi hata pesa pia. Naam.
Yeah, true.
Tuanzie pale kwa Double J, anything you want to share to Tanzanian people, fans wako. Alafu then tutakuja kwa Kirikou, tutakuja kwa Elly's, alafu then tutamaliza kwako. Kuna mashabiki wengi sana Tanzania, maybe huenda kwa namna moja ama nyingine hawajawahi kusikia neno kutoka kwako, so it's your time.
Yo, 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 my people from Tanzania. It's your boy Double J, the bad boy killer, all the way from Bantu Boy. So, mashabiki zangu toka Tanzania, nawapa hai, nawasalimia sana. Waendelee kutusapoti. Yeah, kazi mpya zinakuja, kazi kubwa zinakuja soon. So, waendelee kutusapoti na kufuatilia kazi zetu. Big up sana.
Kwako Kirikou, Akili.
Yo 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 Tanzania, it's your boy Akile KF to Manjeto Pablo na Manjeto Zendre videnge videnge segere zigiri zigiri werere warara. Nimetaka tu niwashukuru sana mashabiki wa Tanzania ambao mnasapoti mziki wetu, muendelee kutushika mkono. One love.
Yeah. Elly's pia wakati unaendelea kutoa nani, I mean, hizo unataka kuambia fans wa sehemu hizo ambazo maybe umewahi kuishi, wakati huo huo pia unajibu swali langu la mwisho kwa sababu Yumba ilifanyika Uganda, right?
Video.
Yeah.
Yeah.
Sio? Mtoto wetu amefikia umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mtoto
Mtoto wetu ule tunamposti sana.
sasa hivi ana miaka 14 sasa hivi. Yeah.
Ah, okay. Tujafikiria kuongeza mwingine?
Nadhani hiyo ni mipango ya Mungu.
Au yupo tumemhifadhi tu sasa hivi?
Mungu ndo ana yote, kwa sababu sisi binadamu tunaweza tukapanga, lakini unaamka kesho Mungu ashafanya yake.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa yule tunaweza tukamvuta akaja nyumbani au tunabakiza kule kule?
Yule bado kwanza, unajua mtoto akiwa nje pia ni neema, kwa sababu kule anapata education nzuri.
Ah, okay.
Ya pia mazingira pia ni mazuri. Kwa hiyo nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akachukia mtoto wake kuwa Ulaya. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwao, kwa sababu chimbuko la babake ni hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa anakuja, lakini mi napenda kwanza amalize kwanza mitikasi yake ya shule na mambo mengine. Yeah.
Ah, okay. Sasa kwa nini tuenda kushuti Uganda kwenye zile beach ya kati hapa Rumonge tuna beach, mshikaji wangu?
Unajua vizuri ni vizuri pia unajua naweza nikasema pia unapata pia challenge mbalimbali. Unajua hapa ni kwetu tunapazoea, unasikia. Kwa hiyo na ile kuleta upya, tuna vitu vingi hapa vya kuonesha, viko vingi sana ya, lakini unapotoka nje pia unapata pia na connection za watu wengine pia, umeshanielewa ya.
Yeah, true. Ah, okay.
Lakini pia usisahau kwamba Yumba imefanyika Uganda, lakini director aliyeifanya bado ni BantuBwoy, ameshuti na kuedit.
Ah, okay.
Kwa hiyo vile vile audio imefanyika hapa hapa studio BantuBwoy, kwa hiyo amefanya endo mic.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nadhani nikasema tu tulishoot location, tuliamua kwa sababu tayari tulikuwa kwenye show, tukasema tufanye kitu kwa tusitoke hivyo hivyo. Kwa ni kama vile mtu mwingine anaweza akaja, msanii mwingine.
Yeah.
Wapo wasanii wa Nyarwanda washakuja hapo, wanatoka wamefanya video. Wasanii wengi wanakuja wanafanya video wanaenda. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, anything you want to share to your fans?
Yo, yo, my people from Tanzania, it's your boy Elly's Bwoy. Yo, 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 all the way from BantuBwoy. Ebane, vitu vipya ni vingi, kazi ni nyingi, kikubwa ni support. Vijana wenu tupo kwa sababu ya mziki mzuri. Yes.
Yeah. Sasa kwa Fizzo pia naye tunamalizana na hili. Alafu ndo tutakuja kuizungumzia BantuBwoy Tour mpaka sasa hivi so far naona imebakia mikoa miwili, Muyinga na Bujumbura kama sijakosea.
Bado hatujaenda na nani. Kuna sehemu nyingi ambayo hatujaenda.
Hamjaenda eh?
Yeah.
Ah, okay, kwa hiyo
Lakini saizi kwanza inajulikana kwamba ni Muyinga na Bujumbura.
Muyinga.
Yeah.
Sasa yule na wewe vipi sasa yule mtoto wetu wa Rwanda ule tumleti hapo?
Ile iko nasoma, iko school, akimaliza school, akiwa school anakuja.
List ndefu moja ile.
Kubwa sana.
Unaweza ukigombea ubunge wakupigia kura unapita.
Dume la mbegu. Ile zile mali pale mwanangu, unajua kupata watoto ni neema, kupata watoto
Na Fizzo bana amebarikiwa sana kupata watoto wa kike wazuri sana.
wazuri sana. Yaani mimi mwenyewe nahuaga nawaangalia nasema da, hivi vitoto hivi. Nimeshanunua mpaka bunduki niko nayo ndani. Kwa sababu ya wale watoto.
Kwa sababu ya wale watoto. I say, okay. Sawa, Fizzo, kuhusiana na BantuBwoy Tour ambayo sasa hivi inaelekea Muyinga. Mnaifanya wenyewe na Dhoni wasanii tu nyinyi wa BantuBwoy. Hamkufikiria kuongeza msanii mwingine kutoka sehemu nyingine yote ile, either ndani ya nchi ama nje? Why?
Unajua kwanza corona kwanza imeua mambo mengi.
Okay.
Sawa bwana. Kabla sija kujibu hilo swali, corona imeua mambo mengi. Corona imeniharibia kufanya nani yangu, launch yangu, kurelease album.
Yeah, nilikuwa nakuja huko.
So yeah, so labda na wale wasanii ambao nilifanya nao featuring labda na wenyewe wangekuja, lakini sababu ya corona ndio hivyo tena. So tunapofanya tour, BantuBwoy Tour, Huaga tuna sehemu ambayo tunaenda kwenye mkoa huyo huyo, tunatafuta mkali wa huyo mkoa hapo. Unasikiza? Sio mpaka tumweke kwenye posters, kwenye nani, lakini mara nyingi sana huaga tunakaribishwa na wasanii ambao wako katika huo mkoa.
Okay.
Sio kusema eti kwamba tu ni wasanii tu wa Bantu Boy na mtu kuna wakati tunafanyaga open mic ya kila msanii ambaye yuko hapo akijisikia kuchana na chana, sababu apate ile visibility ya watu wengine.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Vipi sasa kuhusiana na Deratus Legendary, tunazindua lini sasa? Na so far kila album ina ngoma ngapi?
Desideratus ina nyimbo kama 20 hivi, 21. Yeah.
Zote ambazo hatujawahi kuzisikia.
Kuna zingine ni mchanganyiko, kuna zingine ambazo mshazisikia. Lakini hii hapa sasa, hii hapa nani? Hii hapa Legendary ina kama 20 na ngapi? Na kama 19 hivi.
Why double release?
Alafu ha?
Why double release zote mbili kwa wakati?
I'm the legendary man. I'm the legend.
Okay.
Unasikiza bwana, alafu na huo uwezo ninao wa kutoa hizo album mbili.
Na zote zikaenda.
Na zote zipo zikaenda. So hapa ni katika kwanza nami nataka kwanza nipumzike.
Okay.
Niwape mabomu ya nyimbo and then nami kwanza nikae niangalie mtoto na mama.
Yeah.
Hey, nikae kwanza niseme niwape muda mtoto na mama.
Okay.
Sababu zitakapotoka hizo album watu watakuwa bado wanazienjoy huko, wanazienjoy, wanafurahia mimi kuna mimi na enjoy na mke na mtoto.
Yeah. Mwasisi wa Bantu Boy. Ukaanza ukajisaidi mwenyewe.
Kama kawa.
Hivi ile neno Bantu lile lina tarakimu ngapi lile?
Bantu
Lina tarakimu ngapi lile?
1 2 3 4.
Kama nne hivi.
Hii kama 4 hizi. Sio 4 bana. 1 2 3 4 5.
Neno Bantu lile ni tarakimu tano. Ah bwana, mbona kama tunafeli hivi nini? Mbona tunafeli nini? Neno Bantu kama tarakimu tano hivi. Kama tarakimu ngapi hivi? Au Double J tusaidie, kama tarakimu ngapi? Ndio yuko Bantu Boy.
Ni tano kaka.
Ah, Elly's Bwoy na?
Ni tano.
Mimi naona ni 5.
Ni Bantu, sio bwai.
Ah, nimesema tu neno
Haujaweka bwai.
Haujaweka bwai?
Bantu.
Bantu,
Ni tarakimu
5,
ni tano.
ngapi?
5.
Ni tano.
Kirikou lina ngapi?
Tano.
Je?
Mbona unataka wewe nayo unatuzingua bana.
Ah, hamna tunafeli.
Uko unatuzingua.
Hapana, Bantu neno sio tarakimu, ni silabi.
Anatuzingua. Sio tarakimu, silabu.
Silabi. Oh man.
Anything you want to share to your fans, bro?
Umenizingua wewe.
Hadi na mimi pia na feli.
Ni kawaida, kufeli ni kawaida.
Yeah. Anything you want to share?
Lakini sasa silabu kwa Kiswahili ni nini?
Silabi ni zile herufi, ndio tunaita silabi kwa Kiswahili, lakini ni herufi A, B, C, D.
Yeah.
So ingekuwa ni namba ndio ningesema tarakimu.
Sawa sawa sawa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Namba ndo tarakimu, eh. Ndo mnapozinguaga watu.
Yeah, anything you want to share? Yeah, anything you want to share?
Oh, mambo vipi TZ, mambo vipi watu wa TZ? Oh, hapa kama kawa Mgani Desire, Big Fizzo, Farious, Ndugwe, The Bantu Boy, Monster, Desideratus kama kawa. Bana, big up sana kwa washabiki zangu wa TZ. Soon, very soon tutakuja kufanya like a media tour kwa niaba yenu.
Media tour.
Najua na wafans wengi kutoka Tanzania, so kitu kimoja nitaka niwashukuru kwa support yenu, sababu waga napata message nyingi sana kutoka Tanzania kupitia comments, kupitia likes, watu wa Bongo sana, afu vile vile wanatamani nije Bongo pia vile vile kufanya hata shows ikiwezekana, sababu na watu kwanza wa Arusha, Arusha sana, Arusha sana, Arusha sana, na watu ambao wako Arusha sana wako wananiandikia sana tena sana, so Arusha na Mwanza vile vile.
Aro Chuga, Aro Chuga. Yeah.
So inshallah siku muda utafika tunakuja, tutaanza na Mwanza kwanza kama kawa, Mwanza maana kuna washabiki kibao.
Tuanza na Mwanza.
Bana, tunashukuru sana kwa kutusapoti. Tunashukuru sana kwa mapenzi ambayo mnatuonesha katika comment, katika kusubscribe kwenye channel zetu. Shukran, tunawapendeni sana, endeleeni kutusapoti. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.
Yo, it's your boy Traveler Bang. Au vipi, Bangs in the house, Bangs in the building, and this is how we do, and this is how we rock in the world. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. So nimekwambia bado tuko Bujumbura, Burundi, and of course bado tunaendelea kupiga story pia na baadhi ya watu wengine ambao wanafanya pia vizuri. Hawa wakiwa ni mmojawapo, kwa sababu kwenye mstari pia ikisikika nyuma geuka, wa mwisho anakuwa kwanza, lakini sasa hivi tuko mbele, si ndio? Wa kwanza ndo tunamhesabia, au vipi? So we talking about Bantu Boy. Mimi ni hivyo kwenye Instagram, Facebook na Twitter, kokote kule, lakini pia YouTube channel ya kwangu Traveler Bang.
Silly Classic, and this is how we turn it up. So keep luck.